Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Sapta pila mapasi ya kutosha limeshamalizika hapa. Meja Jenerali Isamuhyo, mbuzi
Uwanja wa nyumbani, malizia uwanja wetu wa nyumbani Simba Sports, Meja Isamuhyo.
uwanja wa nyumbani.
Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele. Target ilikuwa tutoke hatua moja twende hatua nyingine. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumepata ushindi wa magoli mawili, tunatoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Napongeza wachezaji wangu na technical bench kwa ujumla, kuna mbinu walioitumia kwa sababu leo tumecheza game tarehe 11 tuna game tena nyingine Singida.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu, lakini hamna mkate mgumu mbele ya chai. Tuna mechi tena na TRA Arusha tarehe 14. Tuna mechi tena Mwanza na Pamba tarehe 19. Kwa tuna big match kama tatu. Kwa target yetu zote ugenini. Kwa target yetu tutoke hatua hii. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatujapata injury yoyote, kwa kweli nimefarijika. Tumetoka hatua moja tunakwenda hatua nyingine, na mechi inayofuata tutakuwa na Dodoma Jiji kwenye raundi hii ya mashindano hii ya CRDB Federation.
Ni kama mbuzi walikuwa wanaongea sana. Kuna namna yote mashabiki mlikuwa mna shauku ya kukutana nao uwanjani, maana wamesumbua sana kwenye mitandao ya kijamii.
Au ushasema mbuzi. Mbuzi yake supu. Tulilitarajia, tulijua kwamba zile kelele kelele za mbuzi sisi hazitusumbui. Tulilijua bado wadogo sana, waliepeana ahadi ya magari, nilijua tu. Walisema watapeana magari
timu nzima.
Simba timu kubwa bro, tofauti na watu wanavyofikiria. Simba hii ya maziwa na asali. Wao walikuwa wanaongea tu, si unajua eti oh, si watagawana magari, si watagawana nini, si unajua hatusumbui wala kina Juma mwaga maji, wale wauza matairi ya magari tu wale wakina Juma mwaga maji. Wale wanauza matairi ya magari kama Juma mwaga maji, mzee wetu wa Livingstone tu pale. Hawa gari wapeana gari, gari gani? Gari gani? Gari gani? Hawana shughuli. Wao wanajiita mbuzi wa mjini. Sasa mbuzi wa mjini watu wanamla supu tu. Tushakula supu, tushakula supu.
Mzalamo, juzi hapa baada ya dabi watu walikuwa na kelele nyingi, hatimaye siku ya jana taarifa zikatoka kwamba bwana lile goli lilikuwa halali. Sasa mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Wako ambao wanadai sheria ibadilike. Wanataka sasa hivi ukifungwa goli, ikitokea imegundulika ni la kweli, goli lipewe timu husika na pointi 3. Wewe kwako imekaaje?
Kwanza mimi niwapongeze Azam. Napongeza sana Azam, kamera zao ndo zilizotuonyesha hivi vitu vyote. Napongeza sana Azam, kamera zao zimeumbua watu. Kama bodi ya ligi wanasema kwamba lile goli lilikuwa ni halali. Wamesema goli lilikuwa halali. Sasa kama goli halali, kitu simple tu. Tupewe basi pointi 3. Tupewe tu alama 3, wasione yani kama basi kama vipi, kwa vile wao washasema hivi basi kuwe na tana vile vipengele pengele vile kwenye vifungu fungu vyao. Kama kutakuwa kuna timu imeonewa na ikapata goli ya halali, basi watengue, sisi tupewe, hata kama ushindi wa mezani potelea mbali tupewe, kwa sababu mpaka kwa kifupi mpaka sasa hivi kama tayari kumbe goli lenyewe la halali. Kwa maana hiyo kwa kifupi sisi ile mechi tulishinda, hatujafungwa. Sasa kama tumeshinda tupewe basi hizo alama zetu 3. Kwa kifupi mpaka sasa hivi mimi najua kwa mujibu wa bodi ya ligi tunaongoza na sisi tayari hapo mpaka sasa hivi tayari tushapata pointi 3. Kwa maana alisema na pointi 5, si ndio? Bado pointi 2 tu wanazonidai mimi pasi milioni.
Yaani wewe umeshapunguza pointi 3.
Si nishapewa, shasema goli la halali. Hivyo unavyosema goli la halali maana yake ni watupe tu bodi ya ligi. Hamna jinsi, watupe tu basi.
Lakini licha ya yote kuendelea Simba ya asali na maziwa, lakini bado mashabiki wamekuwa na shauku ya kumuona Elie Mpanzu Kibisawala ambaye wewe ulikuwa unamwimba sana msimu jana kwenye ubora wake.
Kibisawala ni mchezaji mzuri, nafikiri tu ni upepo tu, kama leo uliona alivyocheza yeye na goli kama mara mbili amekosa, lakini ndio football ilivyo, nyakati anazopitia mimi na imani kabisa atakaa sawa. Atakaa sawa. Na mpango siku ni mbebe nimpeleke kwa Kuhani Musa Kimara Temboni. Akapigwa kwanza maombi na Kuhani Musa.
Mpanzu.
Mpanzu akapigwa maombi na kuhani Musa, anajua akirudi tu moto nchibuyu. Watu hawatuamini macho yake.
Watu hawatokubali.
Hawatuamini macho yao. Yaani nataka siku yote nimteke nimpeleke kwa kuhani Musa bwana. Akapigwe pigwe pale kidogo maombi, akitoka pale tayari Mpanzu anabadilika. Utamwona, lakini kadri siku zinavyokwenda unaona ana recover, ana recover, ana recover. Ndio football ilivyo. Football ndivyo ilivyo. Kuna nyakati ngumu, kuna nyakati safi, nyakati ndio hivyo. Nyakati anazipitia sio mbaya sana, lakini ndio football jinsi ilivyo bro. Yeah.
Ni kama Simba tayari mmejihakikishia kwenye ubingwa, mna imani kwamba mtauchukua. Mechi dhidi ya Singida msimu jana haikuwa nzuri sana, hasa kwenye upande wa CRDB. Liti pale pale mlichezea gongo tatu, leo tena mnarudi kule. Unaona kuna uwezekano wa kuchukua alama au mambo yanaweza yakawa magumu tena?
Haisi ndo Simba ya maziwa na asali. Simba hii ya maziwa na asali, wacha ile ya pilipili na nani na chunga. Hii ya maziwa na asali. Na imani kabisa kwa kikosi nilichokuwa nacho na technical bench kwa ujumla, na nikiangalia na wachezaji wangu jinsi walivyo na uongozi jinsi wanavyoshikamana, yani kisawasawa. Ukimwangalia Spop Musi, Swedi Mkwabi na wenzake jinsi wanavyopambania mwanzo mwisho, nina imani kabisa tunakwenda kupata matokeo kwa mechi zote zilizobaki na timu zote zilizokuwa zinatusumbua. Sisi sasa hivi kama unavyotaka kumuua nyoka, fimbo inamuua nyoka, haijalishi nyoka mdogo mkubwa, fimbo inakuwa hii ukubwa wake. Tumejipanga bro, umwaka ujue ni mwingine. Si umejipanga ujue tunataka tunyanyue kwapa.
Mna hasira.
Ikishafika mwezi wa tano tutaanza kunyoa nywele za huku kwenye makwapa kwa ajili ya kunyanyua kwapa. Mimi na imani bro.
Bwana, shukrani sana basi milioni.
Pamoja pamoja.
Tupe moja.
Anayekubeba usimtekenye.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.